Hello, hello, hamjambo, assalamu alaikum. Mnajisikiaje? Mnajionaje? Mnajifilaje? Mnajidaradaraje? Guys, leo tuko jikoni kama mnavyoniona eh. Leo majikoni majikoni eh. Jamani, jikoni leo nataka tu prepare baked pasta. Baked nini? Baked pasta. Lakini baked pasta uswazi. Halo halo, mupo jamani? Haya, tunaenda kwenye baked pasta, lakini kabla hatujaenda kwenye baked pasta jamanini, nataka kuambia ama kuwauliza, ngoja niwaulize, mshawahi kujua ubaya wenu? Mabaya mlozaliwa nayo na mama zenu na baba zenu, mshawahi kuyajua? Hamuyajui eh? Dai chako mama, utajua ubaya wako wote. Alafu hawataki kujua nswahiba nswahibuo nani ni nani. Wewe dai chako utajua ubaya wako eh? Yangu ni hayo. Haya, twendeni kukatakata vitunguu na saumu eh? Sasa kama mnavyoona, no limit, makucha no limit. Ukitaka kuchop bado una chop hivyo hivyo vitu vyako tena faster faster. Mmeona? Cut. Kima yangu nishaeka hapo, kima kiasi tu, uwezo wako mwenyewe, kama ni ngapi ni ngapi. So tutaweka vitunguu, kima na vitunguu, alafu we're gonna slice up the garlic so that we can make it pamoja pamoja. Halo, ririri, kizungu kimeisha. Twakatakata garlic ndo tuchemshe pamoja na kima, mshasikia? Mi nawaambia baked pasta USWAZIREEE, hatutaki harufu za nyama nyama mbichi wala nini. Haya, kati. Tushaika saumu yetu, kitunguu chetu cha maji tushatia na mafuta, sawa. Tutaweka black pepper. For this dish I prefer only black pepper. Sitaki kuweka ma spices mingi, ma spices yakawa mingi mingi. Sawa, so tutabandika kwa jiko. Cut it. Guys, hapa nakatakata tomato zangu cause pasta lazima tomato. Pasta lazima uweke tomato chuzi liwe rigi rigi. Ushasikia? That's how I chop my tomatoes kwa sababu huwa ni ngumu kuchop tomatoes on the other side. You do that. Fast, convenience. So kama mnavyoona kima zetu zaendelea kukauka, lazima zikauke kabisa, iwe kima kama kima ya sambusa. Zitaendelea kukauka. Hapa tushabandika maji yetu ya pasta yaendelea kuchemka. Maji ya pasta lazima yachemke sana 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 sana. Mshasikia? Haya, kima ishakauka maji kabisa, imekauka maji kabisa. Sasa tunaweka tomato. Nimewaambia huu ni mapishi USWAZIREEE, baked pasta USWAZIREEE. So tumeshaweka tomatoes. Tomatoes zitatoa maji mengine, tomato itaiva. Kuna tomato zingine nilikuwa sijamaliza kukata, nataka nimalize kukata. Kama nilivyowaambia mwanzo wa video, jamanini, dai chako ujue ubaya wako eh. Yaani siku utadai chako ndo siku hiyo kila mtu atakuzulia wewe. Dai chako uwe mbaya, uwe dushman. Ukishadai pesa zako mwanzo, mimi sipendi mambo ya marafiki kukopeshana pesa, huwa ni mbaya, huwa haileti shangwe. Maanake utavunja urafiki wa miaka 10. Sababu ya nini? Sababu ya 2,000. 2,000, 2,000 tu anidai hivyo, anipeleke polisi. 2,000 ni tu, uliponiomba ilikuwa si 2,000 tu eh. Oh babe, nipe na mimi tao mbili, haki ya Mungu nitakurudishia, utakuwa umeniokolea sijui nini na nini. Hivi leo ilikuwa ni 2,000 tu, ulipokuwa ukiomba ilikuwa pesa ya maana. Leo hii ilikuwa ni 2,000 tu. Hiyo hiyo 2,000 si ya kwangu, nirudishie bibi wewe, alafu rafiki baadaye. Na hata ukitaka kupata urafiki rudisha hiyo hela, alafu urafiki tutajua kama postpone ama ndo tusha break up. Aya, tutaweka tomato zetu zote. Sasa nataka tuweke tomato paste, tuweke na chumvi, maanake hii ndio sauce ya kila kitu. Alafu kuna sauce nyingine kidogo ambayo tutatengeneza. So tunaweka na tomato paste, alafu tunaacha sauce inaiva. Yo, uswazi USWAZIREEE, vitu vafunguliwa kwa midomo. Tia tomato paste lako hapo. Umeona itakavyokuwa? Simeona nyama imetoa tena maji sababu ya tomato. Usiwe na wasi, tomato zitaiva hizi, zitakuwa supu tu, regerege supu. Huku naona maji yetu yashachemka.
Kama nilivyowaambia jamani, dai chako ujue ubaya wako, eh? Ubaya hukujua uliozaliwa nao, lakini maswaiba atakujuza ubaya wako kwa kudai deni lako. Na swaiba mmoja nilimkopesha huyu, siku nikimwitisha, "Ah, babe, wanidai babe, nkwani hivyo simu kila saa?" Namwambia simu kila saa, sitaka pesa zangu. Basi huyo hata hajambo hajambo. Mwingine naye kwio nakwambia nenda kudai changu, kumbe ambia maswaiba nkuja kuniomba, mi nadai changu, wewe ambia watu nakuja kuomba, kisha akinitolea kunilipa ambia nini, ankuja kuniomba, lakini nishamsaidia shida zake zinkwisha hivi. Maswaiba chungana nao ha. Kumbe hata kujulikana iwadaiwa kwio, boss lady kwio ha, utajiju. Hizi twakata ni garnishes za kugarnish juu juu, mpo ha, si maneno haya ya kizungu. Leo tutapika chakula cha kizungu, maneno lazima yawe ya kizunguzungu kidogo. Hizi ni garnishes. Tukishaiset ile baked pasta, ndo tutaweka haya mahalagao halagao, magorogocho magorogocho pale juu. Lakini yangu ni haya, gumzo la leo la jikoni, madeni. Lipeni madeni. Mtu ukifa hata leo uko na madeni ya watu. Nasikia huwa wafa mikono injikunja. Sasa huwa wale wenye kuosha maiti wakishaona mikono yako injikunja, asema huyu ana deni la mtu, ngojeni tutokezane hapo nje. Haya jamani, mwenye kumdai marehemu kama utamsamehe ama tukuchangishie. Sasa hapo ndo itajulikana utasamehewa ama utachangishiwa yalipwe, eh? Lakini madeni si mazuri. Alafu the worst part, mtu akuja kudai deni lake, wewe asema ukuja ombwa. Ah, kwio yangu ni hayo. Hilo ndo gumzo langu leo la jikoni. Sijui mtachangiaje, sijui mna wangapi uko nje mwa wadai, sijui kuna wangapi uko nje wa wadai. Mimi mwenyewe hapa nilipo nina madeni kibao. Yaani tukija kubebwa na China, mi naona mwanzo nabebwa na hawa hawa Wakenya wenzangu, maanake nina madeni, nina madeni, sikubakisha. Shatia pasta zangu, lete waone pasta hizi, sijui mtazihitaje, eh? Rigante na rigatoni, eh, alo. Haya, tuzile tulikuwa hivi, simaona tomato zimeiva. Sasa bado tutaika maji tena kidogo ndo iwe na sauce. I like the sauce. I like them sauce. Sija nikatia maji mingi mkaniambia, ha, Wangechi huyo antutilia Indian Ocean yote. Ha, sasa kuatilia Indian Ocean, tunawatilia maji kidogo kidogo. Lakini bado nzito, yani chuzi untia bahari lakini bado zito, ndio utajua huyo ni Wangechi stroke Ahlam. Yaani Wangechi Mwarabu, maanake lile tuzi nilijaza maji na bado ninaongeza. Njoni muone, na bado litakuwa zito zito, halitakuwa turuzika nkuturuzike. Haya, tutia chumvi kwenye sosi yetu, sausage. Pasta tutatia chumvi tu kidogo for taste, to taste. Hello. Viroruruta. Utasikia? Haya. Kwa sasa tutaendelea kukatakata hizi. Hizi kama nilivyowaambia mimi nazipenda hizi, nazila hata mbichi. Hizi ni za kugarnish, yani kupamba pamba kile chakula pale juu na kuleta harufu mzuri pia. Pasta takes 5 to 7 minutes. Pasta iko ready, chuzi letu liko ready, twalizima. Sasa natoa maji kwenye pasta. I hope nyote mwajua kutoa maji kwenye pasta, eh? Dude lenu la tundu tundu. Kama una dude la tundu tundu, finika na sinia yako, toa pole pole, carefully and tragically. Naweza kuonyesha nikitoa maji. Ah, kwa hapa sina vuzi. You never leave it to go to waste. Make sure you drain all the hot water.
Ukitaka pasta yako isishikane, you can rinse it with cold water, but I won't be doing that today. So you put your pasta in your baking tray as so. You shake it until you make it. Hizi zimegandaganda huku ndani pia twazitoa. Yaani toa kila kitu, usiache kitu. Nishachoka. Haya, once you have it in your baking tray, itawanye ikae flat, and then you take the sauce. So hapa ndo kuna kazi. Mwaga sauce kwa sababu tukiiacha sahihi itakuwa uji. Lazima tuimwagie hii sauce kwa sababu it's still hot and all this and all that. So tunaimwagia sauce. Kama nilivyowaambia mwanzo, hii ni pasta, baked pasta USWAZIREE. So nisisikie watu wamekuja hapa, oh, haifanywi hivyo, yafanywa hivi, yafanywa vile. Haa. USWAZIREE making life easier everywhere, every day, every time. This is a very nice dish ukiwa una host watu na ujisikii kupika pika machapati, sijui nini, the usual things. Very cheap, it's very easy to make. And it takes time kidogo. And people will actually enjoy it because utawaambia we nilienda mpaka Italy nikajifundisha. Kumbe umeangalia YouTube USWAZIREE. Haya, now we're gonna make the white sauce yenye tutamwagia juu. There is a white sauce that will go on top, but before the white sauce nataka tuweke hizi garnish ray. So you just sprinkle the garnish, haina mambo mingi. Just sprinkle it. Hii yaleta taste nzuri, yaleta harufu nzuri. Pia kama hauna hizi nyekundu na za yellow, tia lako la green, tosha kazi. Si lazima utie la red. Tia la green, kazi yake ni hiyo hiyo moja. Hata kama hizi harufu zake kidogo ziko different, but kazi ni hiyo hiyo moja. So namalizia kukatakata hili bofu langu, ndio tuweke, twende tukatengeneze white sauce sasa. Hizi zinkatika mikubwa sana, but no worries. Haya sasa jamanini, white sauce yetu tutatengeneza na bata vijiko viwili. Twaichemsha mpaka iyayuke. Ah, mbona hakuwaki? Aibu, gesi limeisha katikati ya video. Ndio raha yake hiyo. Mambo ya uswazi, mara gesi ba, mara mafuta hakuna. Kwa hiyo kalete mafuta huko. Ndio raha ya uswazi. Uswazi mambo sijui fuli nini fuli no. Uswazi raha yake bwana, pole pole. Mara izara hiyo. Ha, apika nyama leo na gesi imemwishia. Inamhusu jirani ankuja kuomba makaa, gesi limeisha. Sasa tutokosa hii bata, twaichemsha mpaka iyayuke. Nasikia kitumbo kinifura. Kifura kitumbo. Ni hiyo something. Sasa bata yachemshwa. Leta waone bata pia inavyoiva. This is pure salted butter. It's good to use salted butter. Kama hauna salted butter, Blue Band inakuhusu. Potato potato, same difference. Haina tabu. Usijitie tabu ukampa mume pressure. Kama butter non chelo, tia zako nini Blue Band.
Blue Band pia si mbaya, tamu kama ni tena, ina chumvi yake original. Haya, twaiyayusha mpaka iyayuke kabisa hii bata. Alafu bata vijiko 2. Tutatia na unga ngano vijiko vingapi? Viwili. Twenda nalo nikiwaonesha. Tia unga wetu kijiko cha kwanza, kijiko cha pili, twakoroga. Twakoroga. Waona ilivyoshikana paste. Vijiko 2 Blue Band, vijiko 2 unga. Paste hiyo imeshikana sasa. Sasa hivi yatoa harufu nzuri, twatoa maziwa yetu. Kama ninavyowaambia, maziwa hapa ya kupima kwenda mbele, maziwa fresh from chuzo la ng'ombe to chuzo la mama. You put dash of milk, dash of milk iwe tia tu mpaka mapepo ya kikwenu wakwambie basi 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 tosha bibie, lete kwa karibu wao. Mapepo ya kwenu yakishakwambia basi, we tia, utaliona litakuwa zito zito. Tunataka liwe zito zito, maanake ni sosi. Haya, tumetia sasa hivi itachanganyika, itakuwa nzito. Kisha tutatia mozzarella yetu. Naona sijui niongeze maziwa, maanake ni kwa nzito nzito kidogo. Wacha niongeze maziwa kwa raha zangu. Watu wa kwetu waniambia ongeza maziwa ancestors, na waongezea ya ancestors hiyo. Msiniharibie chakula ancestors, kwa kuwa mmewasikiza kwenye maziwa eh. Haya, sasa hivi itashikana, iache tu, koroga koroga tu polepole mwenyewe. Sasa si lazima pia utie chumvi, si lazima, lakini kitu muhimu utie black pepper, tena usitie ya poda, haitokuwa bora. Tia hii ya kuponda nzima nzima, ndio iwe na harufu. Haya, sosi letu laendelea kuwa zito. Usijali hata likawa na mavumba mavumba, ndo nzuri, itachanganyika na cheese. Sawa. Sasa tuko karibu na mwisho. Na sasa tukata mozzarella yetu kwa vipande vipande, tukitia itayayuka ndani. Alete waone vile inavyoyayuka mozzarella. Mozzarella ni white cheese, inaitwa mozzarella, si kampuni, ni cheese nyeupe. Msije mkasema kampuni yaitwa mozzarella. Cheese nyeupe ndio tunaita mozzarella kule kwetu. Sasa nimetia cheese yangu yote iliyokuwa imebakia, japo nusu, nimetia yote kwa sababu ile pasta ni nyingi, mifuko miwili, kwa hivyo kilo 1. Sasa tutangojea mpaka hii cheese yote iyayuke. Ongeza moto wako, maanake ukisema utayayusha cheese na moto mdogo mdogo utakesha. Unaona cheese hiyo ilivyogeuka? Kama mwenyewe kwenu muna cheese nyingi, weza ukagretia cheese lako pale ukalifunika lote. Kwa sisi ambayo cheese ni bambanyo, mambo ni kama haya, white sauce. Lakini cheese nayo kushika itashika, si kwamba haitashika, hapana. Ndio yale yale nikawaambia potato potato. Naona niongeze maziwa kidogo, nitaongeza maziwa kidogo. Lete waone kiasi nilichokiongeza, wasije wakasema natia burusha zima. Haya, maziwa ninaongeza kidogo ili cheese iendelee kuyayuka. Haina shida, haina shida, usiambiwe ati oh, sijui utakuwa ushaharibu. Hakuna kuharibu hapa, kutengeneza kwenda mbele. Haya, cheese laenda kuyayukani hii mpaka iyayuke yote hivi vibonde vibonde. Simuona bado kuna vibonde. Hey, look at that. So cheesy, so cheesy about cheese.
So wewe endelea kukoroga dude lako ili mpaka mwisho. Zayayuka. The faster you koroga, the faster it will melt. So that is the goal we are trying to achieve. Naona imeyayuka yayuka. Basi bado kuna vivumbo ambavyo sivitaki kabisa, kwa sababu itakuwa wastage of cheese. Hiyo yote ni cheese. Kawaletee waione kwa karibu sasa. Kitu kiko tayari hicho. Simuona mavumba mavumba yameayuka. Hayana neno kabisa, yameayuka. Sasa tunachukua hii tunaenda kuimwagilia mayo. Haya, sasa tunamwaga in a correct manner and order. Order in the judicial system. Unaona? Yummy. It's looking yummy. Cameraman macho ya mtoto cameraman. Alipotoka nyumba ndogo hapikiwi hizi nyumba ndogo, hizi za nyumba kubwa tu eh. Nyumba kubwa tulisoma mpaka Utalii College tukajua mambo haya ya Kitaliani. Ndio kasema alikuwa na Mtaliani. Mambo ya Utalii College haya. Nyumba kubwa hoye. Hoye rura. Nyumba ndogo goronga. Haya, let it be, let it be, wazungu wakwambia. Tushawasha jiko letu, oven yetu tushawasha. Tunaweka dakika kidogo tu ipate kuivaiva, kuchomeka, iwe brown brown. That's it. That is what we are aiming for. Haya, later after like 5 to 10 minutes nitawaonesha matokeo. Haya, jamanini, it's ready, it's ready, it's ready. Unazima gesi lako mwanzo, alafu unavuta kitu chako mayo. Shongo zanitoka. I bring it closer so that you can see. Take a picture, it will last longer. So guys, look at how it is. Nicely done, golden brown. The chills, my oh, the cheese is all melted and perfect. Now we're gonna serve. I'm gonna show you how to serve it. Haya jamani, kijiko changu kwio kinchomeka chomeka, lakini msikijaji, kinafanya kazi yake poa. Mayo kijiko kimeisha hichi. Ah, ndio. Ah, hichi kijiko kwio kimevuruga mambo yote. But in the end it's the taste that matters. Can you hear that sound? It reminds me of something, this sound. Let me keep the quiet. The sound of the pastor calling me to do bad things in my life. I don't want to be a sinner, my God. So, jamanini, haya, shampakulia mgeni wetu, mgeni mashuhuri. Shut up. Okay, jamanini, sahani hii ndio kama mlivyoiona ilivyopambwa. Hii sahani ya Sultan mwenyewe. Sultan ndo anakula sahani ya black, yani akijirembua rembua. Sasa Sultan anawekewa jikoni, ewe anawekewa mezani anakula. Guys, if you liked the recipe, yeah, try it out. It's very nice, very simple, very easy, very uswazire, but utakula kama unakula Italian restaurant, lakini ni uswazi.
Lakini kama hamna za kwenda kujibamba, sijui restaurant, sijui nini nini, Uswazi style the better option, the rahisi option, no need to fake it until you make it, yani kiuwezo wako. Na wenye madeni jamanini, uzushi wenu wa madeni mkiwapata na wazibua safari hii. Sitaki tena kuzuliwa. Mimi naja kudai deni langu, wasema naja kukuomba. No way, no more madeni. Kila mwenye deni alipe, aibu hatutaki. Yangu ni hayo kwa leo. Please subscribe. Pumzi juu juu, joto la jikoni. Sikilizeni. Kama mumeipenda recipe, subscribe, like, comment, share, eh? Na ukijisikia kutunza recipe pia ndio siku nyingine mpate vitu vingine vya kuwapikia, eh? Msipotunza sina vya kuwapikia vizuri vizuri. Yangu ni hayo, I love you.